Yeah.
Na kutana na mtani wako ama mpinzani wako wa karibu.
Sema Shabani Kamwe anakutana na Ali Kamwe.
Shabani Kamwe anakutana na Ali Kamwe.
Ehe. Hapa ni Tyson anapambana na mtoto wake. Yeah.
Na kumekuwa na maneno mengi sana nje ya uwanja, mara oh uwanja bwawani, mara oh uwanja vipi, lakini Simba wanakuja na kitu cha tofauti. Pengine unaona haya yanaweza kuathiri mchezo.
Unajua Waswahili ni watu wa ajabu sana. Unalalamikia nyumba ya kupanga, wewe mwenyewe huna nyumba. Unapolalamikia nyumba, unapokwenda kwenye nyumba ya kupanga, nenda nyumba yoyote. Wanalalamikia uwanja mbovu, uwanja wao mzuri uko wapi? Sawa. Hawana uwanja, hatuna uwanja. Sisi timu mechi ni ya kwetu. Tumeamua uwanja wetu. Tena wamekosea sana kutuleta hapa. Wangetupeleka kule kwenye uwanja wetu wa mazoezi kule Bunju, ndio tukacheze mpira kule. Wao wasitafute sababu, waingie uwanjani, tucheze mpira, wapate matokeo, tupate matokeo, tutoke draw basi, lakini wasilete visingizio ambapo wakitokea kushindwa wasingizie kwamba uwanja. Hebu uwanja huu na uwanja wa Dodoma ni upi mzuri? Huu hapo. Lakini waliwatoa TRA nani Arusha wakapeleka
Prison waliwatoa Tabora.
prison. Waliwatoa Tabora wakawapeleka Dodoma kwenye mechi, na uwanja ulikuwa ni mbovu kuliko huu na waliridhika. Leo kinachowafanya uwanja huu wanani wa ukateni, walichoteseka uwanja huu hawajaufanyia mizunguko, hawajauzunguka uwanja wakaukagua, ndicho kinachowatesa hicho, sababu bila kuzunguka uwanja mpira kwao hakuna,
Historia inaonyesha hawajawahi kufunga goli katika uwanja huu. Hawajawahi kushinda yani.
na ndio kinachowatia kimuhemue. Na tunaomba Mungu tusiwape rekodi, tuivunje, tuendelee kuilinda rekodi, tusiwache wakavunja rekodi.
Ulikuwepo pale visiwani Zanzibar kwa performance ambayo uliiona kwa Simba, unaona akienda kupata matokeo leo kwenye mechi hii ya leo?
Mimi naheshimu mpira. Hichi kitu kila mkiniuliza nimekuwa kama nimekikariri, sipendi kukibadilisha. Mpira ni dakika 90. Usifikirie Yanga amekufa. Tukiacha utani, Yanga ni timu bora. Yaani tukiacha utani wa jadi huu, Yanga ni timu bora. Pakiitwa underdog kwa sasa hivi, Simba ni underdog kwa Yanga. Japo tumeshinda juzi. Kwa maana nategemea mechi ya kesho ya leo ni mechi ngumu. Tukipata ushindi tutashukuru, tukitoka draw tutashukuru, na tukifunga itakuwa alhamdulillah. Lakini hii mechi wale wanakuja wana hasira, tuwaeleze tuliwafungaje. Na sisi tunakuja tuna hasira, tuwaeleze kwamba tuliwafunga kwa sampuli fulani. Kwa hiyo tusitegemee mechi iliyokuwa rahisi. Ukiniuliza mimi mpaka sasa hivi asilimia kubwa hii mechi nimeipa draw. Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana. Tusubiri dakika 90 tutajua la kuongea.
Mnajua kuongea.
Lakini sasa hivi unatamba maneno yote afu mwisho wake unatafuta pa kupita na hela.
Huyu mzee mpira anajua basi tu.
Tunakumbuka yule mtoto yule aliyekata viuno Zanzibar.
Kama Zanzibar.
Dakika mwisho viuno vilikatika tena.